Ndugu mkurugenzi, walimu, wanafunzi na wote mliopo katika eneo hili, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mkurugenzi, walimu na wanafunzi, kwanza ningependa kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuwa na asubuhi njema, kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, leo ikiwa siku ya kwanza ya mwaka mpya wa fedha na wanafunzi wakiwa wamefungua shule, kwa ni jambo la furaha kubwa sana kwetu. Lakini furaha hiyo inaendana wazi na jambo ambalo tumekuja kulifanya katika eneo hili. Ndugu mkurugenzi, kilichotuleta leo hapa ni kukabidhi madawati 500 ikiwa ni sehemu ya mchango wa kusaidia kuondoa vijana wetu wanaokaa kwenye sakafu na wengine kwenye mawe wakisoma. Niliwahi kukueleza wewe na mwenyekiti wa halmashauri kwamba halmashauri ambayo mimi ni mbunge najisikia sana aibu ninapokwenda katika shule na kukuta bado vijana wamekaa katika mawe, lakini wengine hawana sehemu za kukaa. Pamoja na kwamba maelezo yapo ya kwa nini haya mambo yanatokea, hasa ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuhimiza uwezo wa kutoa elimu bure. Fedha nyingi sana zinakuja katika halmashauri yetu, na maelekezo yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba isitokee kijana anayetakiwa kwenda shule akakaa nyumbani kwa sababu ya kukosa ada. Basi wimbi hilo na mazao ya wanachalinze yamekuwa mengi sana, basi neema hizo zinatupelekea tabu hiyo. Lakini kwangu mimi nataka nikupongeze mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wangu wote kwa kuendelea kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakuwa kiongozi katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza madawati, lakini pia tunarekebisha miundombinu ya madarasa ili vijana wetu wasikae chini au kukaa kwenye majengo mabaya. Ndugu diwani wa kata yetu ya Bwilingu ameeleza kwamba shule hizi ukizitazama ni kama shule mbili tofauti, kwa maana shule hii inaonekana kwamba ni mpya sana na ile kule inaonekana shule kuu sana. Mheshimiwa diwani, nataka kuhakikisha kwamba halmashauri yako imekwisha jipanga na katika mwaka huu wa fedha tunataraji kutenga shilingi zaidi ya milioni 300 ili ikiwa ni mchango wa mwanzo kuhakikisha kwamba tunatengeneza yale madarasa yaliyo na changamoto au madarasa chakavu ili kuyarudisha katika ubora wake na wanafunzi wetu wakae katika maeneo mazuri. Halmashauri ya Chalinze oye! Kwa hiyo nataka nikutoa wasiwasi wewe, lakini kwa niaba ya halmashauri kutoa wasiwasi madiwani wote kwamba huu ni mkakati ambao tumekwisha uanza na tutaendelea kutenga pesa hizi kila mwaka wa fedha ili turekebishe madarasa yetu, lakini pia serikali nayo iendelee kutenga fedha kuhakikisha kwamba madarasa yetu yanakaa vizuri, lakini pia tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza madawati. Ameeleza mkuu wa elimu sekondari nani msingi kwamba iko changamoto katika shule zetu ambao madawati zaidi ya ngapi? Zaidi ya 1600 yanahitajika. Madawati yote hayo kama alivyoelezwa, tunatambua pamoja na changamoto kubwa tulionayo, lakini ahadi yangu kwako na kwa halmashauri yetu ni kwamba tutaendelea kutenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto hiyo. Tunajua hapa mimi nimetumia shilingi milioni 35 tu, 37 kutengeneza madawati yote 500. Manake tukitoa mara mbili ya hiyo milioni kama 74, manake inawezekana kutengeneza madawati 1000 katika mwaka mmoja wa fedha. Mkurugenzi, yale mabilioni tunakusanya yote hatuwezi kutenga hizo hela?
Tunatenga laki milioni 150.
Mambo ndo mazuri hayo. Ndio maana kumbe unafaa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze. Anasema kabisa kwamba amekwisha toa maelekezo ya kutenga milioni 150 kwa ajili ya kutengeneza madawati mengine yaliyo mengi zaidi ya haya. Chalinze oye! Hii ndiyo spirit tunayoitaka mkurugenzi. Halmashauri ya Chalinze ni moja kati ya halmashauri zenye neema kubwa sana. Mimi Chini ya mwenyekiti wetu wa halmashauri tunajitahidi kuipa heshima halmashauri yetu katika upande wa makusanyo. Leo hii tunapozungumza hapa, ndugu walimu, wazazi na wanafunzi mliopo hapa, halmashauri yetu ni halmashauri inayoongoza kwa makusanyo Tanzania. Yaani ni moja kati ya halmashauri zile 16 zilizobora kwa makusanyo ndani ya halmashauri Tanzania. Na mwaka huu kwenye taarifa tumeshika nafasi ya 8. Manake sisi tunashindana na majiji. Kuna majiji yanatukimbiza nyuma. Yaani halmashauri ya Chalinze iko mbele kabisa. Sasa kuendelea kukaa wanafunzi wetu katika mawe wakisoma sio jambo ambalo linapendeza zaidi. Kwa hiyo kwangu, wito wangu kwa mkurugenzi wa halmashauri, lakini pia kwa madiwani wenzangu, tuendelee kutenga pesa nyingi iwezekanavyo ili madarasa na madawati yaweze kukamilika mapema iwezekanavyo, basi tuwe na wanafunzi wote wanakaa katika madarasa yaliyo mazuri, lakini pia wanakaa katika madawati yaliyo mazuri. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, leo sio siku ya hotuba ndefu. Nimekuja hapa pamoja na mambo mengineyo ni kushiriki kugawa madawati haya kwa shule zote ambazo zimealikwa kwa ajili ya kuja kupokea madawati, ikiwa ni sehemu ya ishara tu ya kupokea madawati kati ya madawati mengi ambayo yatakuja katika mashule yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ndugu diwani, niendelee kuwashukuruni tena nyinyi, lakini natambua kwamba unajua wakati mwingine ukishapewa jina na shule hii nilipopewa jina naona hapa vinoti vinakuja toka kwa diwani, najua ni mwalimu mkuu huyo anakutuma, lakini mwambie mwalimu mkuu lile jambo la umeme tutalimaliza. Umeme nimeambiwa kwamba wiring imekwisha fanyika, lakini kuna gharama ya kulipa kule TANESCO ili umeme ukae vizuri hapa. Kwa zile shilingi 800,000 nitatoa ili umeme ukae katika shule hii, ili wanafunzi wetu waongeze ufaulu. Maana tunataka safari hii ikiwezekana darasa la 7 wafaulu wote. Sio dhambi wanafunzi kufaulu wote, au sio? Na mambo yatakuwa mazuri zaidi, au sio? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie 96 wote. Basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wanafunzi wadogo zangu, wanangu, endeleeni kupenda elimu, sawa eh? Someni. Mimi nataka nione vijana wa Kichalinze mkilalamika kwamba tumesoma afu hatuna ajira. Sio tuwe na vijana wa Chalinze ambao tunahangaika kuhakikisha kwamba tunawatoa mapolisi kwa sababu wameamua kwa baada ya kukosa elimu wameamua kutumia nguvu za ugali nyumbani kwao kukaba watu na kufanya ujambazi. Hiyo sio jambo ambalo napenda nilifanye mimi kama mbunge wenu. Nataka nione vijana wangu tukihangaika kuwatafutia ajira. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kila siku inapokucha anazidi kutoa vibali vya ajira, na sisi kama Ofisi ya Rais Utumishi tumeendelea kuajiri wanafunzi kadri ambavyo vibali, tumeendelea kuajiri wananchi kadri ambavyo vibali vinatoka. Niwaombeni sana, mshikeni elimu. Elimu ndiyo mkombozi wetu wanachalinze.